Amen. Lakini haimaanishi ya kwamba ni amani, kwa sababu amani huwa inatoka kwa Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa na nyumba za kifahari, unaweza kuwa wewe unaishi katika familia ambao ni familia ya matajiri, unaweza kuwa labda unaishi katika nchi ambapo kuna usalama, unaweza kuwa labda, Bwana Yesu asifiwe. Lakini haimaanishi ya kwamba utapata amani kwa sababu fulani tumetaja hapo. Ntabwo bishoboka kuko wabona amahoro ngo nuko utuye mu gihugu kirimwo umutekano. Nta nubwo bivuze kuko nimba uri mu muryango ukize yuko ugomba kuba ufite amahoro. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amani ni Yesu Kristo. Walio na Yesu Kristo hao ndio wana amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanafikiria ya kwamba labda akitoka hapa mahali ambapo tuna survive kwa umaskini, anasema ya kwamba mimi nikifika mahali ambapo nitapata utajiri, hata nitasikia ya kwamba nimepumzika na nitasikia amani moyoni mwangu. Hapo ninakuambia ndugu yangu, ni kujidanganya. Haleluya. Kwa sababu huwezi pata amani kupitia kwa utajiri ama kupitia kwa kazi fulani ambayo umepata. Ila tu amani ya Yesu Kristo utayapata ukiwa umekubali kuwa na Yesu Kristo katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Nimba ufite Yesu Kristo mu buzima bwawe, mu mutima wawe, nico gihe uzagira amahoro. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Turi kumwe? Mungu awabariki. Yesu Kristo ndiye amani. Hata mwimbaji amesema ya kwamba ukimpata yeye umepata vyote. Ufite Yesu Kristo abafite byose, kwa sababu yeye ndiye amani. Haleluya. Waimbaji wanaimba vizuri, wamesema ya kwamba kwa Yesu ni salama. Haleluya. Na kazi hii Yesu Kristo ameianzisha tangu awali, kuanzia kwa Agano la Kale. Ukisoma Biblia, ijapokuwa Yesu Kristo alikuwa bado hajadhihirishwa, nubwo batari bamubona Yesu Kristo, lakini kuna jinsi ambavyo walikuwa wanafanya kazi za Mungu wakiwa na imani ama wakiamini Yesu Kristo kwa njia ambayo haionekani wazi wazi. Ukisoma katika kitabu cha Walawi kuanzia kwa sura yake ya kwanza, utapata kuna aina tano za sadaka. Haleluya. Hari uburyo butanu bw'amaturo batura. Na katika aina tano za sadaka kulikuwa ni sadaka ya kuteketezwa na kulikuwa na sadaka ya unga. Sadaka ya tatu ilikuwa ni sadaka ya amani. Haleluya. Sadaka ya nne ilikuwa ni sadaka ya dhambi, na sadaka ya tano ilikuwa ni sadaka ya hatia. Lakini nimependa sana kuongelelea kuhusu sadaka hii ya amani. Haleluya. Nimesema ya kwamba ijapokuwa hawa walikuwa hawajafunuliwa Yesu Kristo kwa njia ambayo wamemuona, lakini kupitia kwa sadaka hii inamaanisha ya kwamba walikuwa wanaamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mpatanishi, kwa sababu yeye ndiyo amani. Ukisoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 na mstari wa 14, na utaendelea tena utasoma Wakolosai sura ya kwanza na mstari wake wa pili, wa 20. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu kuna wengi. Haleluya. Tukiwa na Yesu Kristo, tukiwa tumepokea Yesu Kristo katika maisha yetu, tukiwa Yesu Kristo ametawala. Burya hari ikintu tuza tuvuga, watu wanaongelea tu, unaona watu wanaongea Yesu Kristo, ugasanga abantu ko baravuga Yesu Kristo, ugasanga abantu ko baramuvuga cyane, lakini kwa matendo, Bwana Yesu asifiwe, lakini kwa matendo bado. Bwana Yesu asifiwe. Burya Yesu Kristo hari igihe abantu bamuvuga ariko muri we ataramwumva neza, ataragera mu bugingo bwiwe. Turi kumwe? Ndiyo maana ninawaambia ya kwamba ukiwa na amani ya Yesu Kristo, Yesu Kristo akishatawala katika maisha yako, Bwana Yesu asifiwe, utakuwa na amani, utatembea kwa amani. Mwimbaji amesema ya kwamba ese ni gute muzamurimba ngo Yesu nakubohora? Ni mube nk'abakaririmba aho gatoya. Uzahora ugenda wemye kandi uzidegemvya wuzuye umunezero, ndetse uzashishira no mu bikari bye, uzavuga amahoro, uhumeka amahoro. Haleluya! Yesu nakubohora, uzahora ugenda wemye kandi uzidegemvya wuzuye, ndetse uzashishira no mu bikari bye, uzavuga amahoro.
Mahoro, uhumeka amahoro.
Tumupe Bwana utukufu tena. Haleluya! Amani unakosa, amani ambayo unayokosa ni kwa sababu bado unafungwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu bado shetani anakufunga, lakini Yesu Kristo akisha kufungua wewe utatembea kwa amani, utaimba kwa amani, utaishi kwa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu nakubohora, uzahora ugenda wemye, ndetse uzidegemza kandi uzavuga amahoro, uhumeka amahoro. Wewe unaongea amani, amani mafarakano. Bwana Yesu asifiwe. Unaongea amani, amani mafarakano, amani ni kutenganisha watu, ni chuki, ni fitina, amani, amani. Niko ufite muri ibyo byose. Haleluya. Niko ufite muri ibyo byose. Wazee, tuna amani, tunaongea amani, ama tunaongelea kutenganisha watu, fitina, chuki. Na wengine ni kusaidia wengine. Haleluya! Haleluya! Tumpe Bwana utukufu tena. Haleluya! Unaongea amani. Ni nini unafanya kama una Yesu Kristo? Unaongea na amani, unatembea na amani na unaishi na wengine kwa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na amani hiyo ni Yesu Kristo. Yesu Kristo niwe mahoro yacu. Yesu Kristo niwe mahoro yacu muri twe. Yesu Kristo ndani katika maisha yetu ni amani. Umufite abafite amahoro. Bwana Yesu asifiwe. Umufite, ufite Yesu Kristo afite amahoro. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Agakiza ni Yesu Kristo. Kandi mureke mbabwire, acheni niwaambie, wokovu una sehemu tatu. Kuna wokovu unatuondoa katika dhambi, unatuokoa katika dhambi. Jambo la pili, wokovu unatuokoa, unatuondolea mapokeo ya ukoo, arico bita karande. Icya gatatu, agakiza gakorera umuntu. Tubanze duze icyubahiro kandi. Haleluya. Jambo la tatu, wokovu unaponya vidonda, ukiza ibisebe biri mu mutima, agakiza. Haleluya. Na ni wengi sana, ni wengi sana, ni wengi sana ambao wameokoka, lakini bado mapokeo ya ukoo bado imeendelea kuwaandamana. Ni wengi sana, ni wengi sana, tena sana ambao wameokoka na wameweza kuondolewa mapokeo ya ukoo, lakini bado wana vidonda katika mioyo yao. Haleluya. Ili mimi ninaweza zungumzia hasa sisi wote hapa, kunao vidonda ambazo sisi sote tunavyo. Hari ibisebe twese dufite hano. Jinsi sisi tunaishi kwa sababu sisi ni wakimbizi. Tukiangalia jinsi serikali yetu inatuua, inatufanyia vibaya. Tukiangalia jinsi wenzetu wanaendelea kukufa, hizo ni vidonda, hizo ni ibisebe dufite. Amen.